Ni kwamba naibu gavana wa Siaya William Oduol hii leo anatarajiwa kufika mbele ya kamati maalum ya bunge la Siaya inayochunguza madai ya matumizi mabaya ya mamlaka na ubadhirifu wa fedha dhidi yake baada ya mwakilishi wodi wa Asembo Mashariki kuwasilisha mswada wa kumbandua kwenye wadhifa wake. Aidha, hayo yanajiri wakati serikali ya kaunti ya Siaya ikijitokeza wazi na kudai kwamba ina ushahidi mpya wa ubadhirifu wa fedha wa matumizi mabaya na matumizi mabaya katika ofisi ya naibu gavana huyo. Katika kikao na waandishi wa habari kwenye makao makuu ya kaunti hiyo, mkuu wa wafanyikazi Cyrus Oguna amekariri kuwa ushahidi huo unatoa nafasi ya kipekee kwa tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi nchini EACC kumchunguza zaidi Oduol.
We have identified new evidence of abuse of office by the deputy governor, which will be handed over to the EACC to aid in the investigation. This evidence touches on manipulation and influencing payment of certain contractors, which is contrary to the Public Procurement and Asset Disposal Act of 2015 and Public Finance Management Act 2012. This new evidence shall be made public within the course of time.
If EACC were to communicate with the county government, the official channel of communication is through the office of the county secretary. So if it is a phone call, it would be to the county secretary, or if it is a letter, it would be to the county secretary, but definitely not through the chief of staff's office. Chief of staff is a very, very junior person. And Oguna Cyrus should not bring confusion into Siaya. You know, the lies that he peddled when he was in national government, he must not transfer those lies to county government. And he must still remember that I am his boss. And he needs to engage with civility and decorum.